Unalia nini mke wangu?
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Mume wangu, mimi ni mjamzito.
Sasa mjamzito ndo nalia? Wakati jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, jambo la heri. Mimi binafsi katika moyo wangu nimefurahi sana. Hivi tuna muda gani hapa tujapata mtoto? Leo hii umepata mimba mke wangu unalia, unalia nini sasa?
Mume wangu, kitu ambacho ukifahamu, hii mimba sio ya kwako.
Nini?
Ndio maana nilitanguliza samahani mume wangu. Najua nimekosea. Naomba nisamehe mume wangu.
Ubaya mama ubaya huo, ubaya ubaya mama ubaya huo,
Unasema mimba sio ya kwangu?
Ndio mume wangu, sio mimba yako hii. Na ubaya mwenye mimba wewe unamfahamu. Nisamehe mume wangu.
Sasa mimba kama sio ya kwangu, mimba ya nani?
Mume wangu, mhusika wa hii mimba ni mimba ni ya Benjeku mume wangu.
Benjeku?
Ndio mume wangu, nisamehe.
ubaya mama ubaya huo, ubaya ubaya mama ubaya
Mume wangu, naomba nisamehe mume wangu.
Benjeku huyu.
huo.
Ndio. Mume wangu nisamehe sana.
Sasa nisikilize. Nenda kamwambie Benjeku ahudumie mimba yake, mimi nihudumie mke wangu. Na tena cha kukwambia kingine, hiyo mimba usije ukaitoa.
Nipe thamani ya wema naambieni, maana mi nipo mashakani, na ipi hatima ya ubaya nielezeni.
Hodi.
Ah, maswali kichwani.
Sasa hizi mama. Salama tu, shikamoo. Sister, sasa hizi. Poa. Nilikuwa namhitaji Benjeku.
Benjeku, naitwa.
Na mama. Hapo anakuja.
E mwana fulani ujiadhari, acha utata, jua cha mtuma vikali ya mbali atakufika.
Oa vipi?
Safi na waje.
Kama kaa.
Kama kawa. Benjeku, nimekuja hapa na bora hata mama nilikomkuta. Mke wangu ni mjamzito na nimembana, ameniambia ujauzito ni wa kwako.
Kwa hiyo
Kwa hiyo namaanisha kwamba uhudumie mimba yake, mimi nitahudumia mke wangu.
brother, nakuheshimu sana, sawa? Naomba heshima ipate mkondo wake. Sijui naelewa, tafadhali. Tusije tukaleteana matatizo. Kama umetumwa, rudi huko huko. Hey.
Ina maana mimi nimekuja kukupa ujumbe una yani
Ujumbe gani unakuja kunipa mimi? Eh? Au mimi unanichukuliaje? Brother, nimekwambia sitaki kunipandisha mashetani yangu, sawa? Hizo habari kama hizo za kipumbavu mimi sizihitaji.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sijui naelewa. Tena brother, nisikilize.
Nashukuru sana.
Siku nyingine nitapokuja kuni nilikuwa niache, niache, niache.
Sawa.
Umesikia? Usiniletee habari za dharau. Na unaniletea dharau wewe.
Ah, dharau gani aliyokuletea?
Unaniletea dharau. Mimi naweza au unachukua mimi mkubwa, niache.
Mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana.
Usione chaelea kimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikali ya mbali atakufika. Ubaya mama ubaya huo, ubaya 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 ubaya.
Hodi. Hodi.
Ah, karibu.
Asante.
Ah, bwana Kundaba.
Za saizi.
Salama kwema bwana.
Kwema ndo vipi hapa?
Karibu ndugu yangu.
Da, asante sana.
Ndio.
Nimetoka ofisini kwako kule sijakukuta.
Ah, nilienda tu mara moja.
Eh.
Sasa kuna dokumenti ilikuwa nimesahau hapa ndani, nimekuja kuzifuata. Nadhani narudi ofisini.
Ah, okay.
Tunaweza tukaenda ofisini.
Au hatuwezi kuongea hata hapa.
Basi kama sio swala la kiofisi, karibu tukae hapa tuongee.
Ah, sawa.
Ah.
Nipe thamani ya wema naambieni, maana mi nipo mashakani, na ipi hatima ya ubaya nieleze.
Mwenyekiti, nimekuja hapa na shida moja.
Ndio.
Mke wangu nadhani unamjua.
Ya, namjua.
Eh. Mke wangu ni mjamzito na Ameniambia kwamba ujauzito ule sio wa kwangu, ni wa Benjeku ambaye ni kijana mwenzangu.
Eh?
Binafsi mimi imeniuma sana, sababu kama unavyojua mke anavyouma.
Yeah.
Mimi nikatoka mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwa Benjeku. Baada ya kufika pale nikaenda kwa zumuni moja.
Moja.
Mimi nimeenda tu kumwambia kwamba yeye ahudumie mimba yake, mimi nitahudumia mke wangu. Si umenielewa mwenyekiti?
Nakuelewa.
Lakini kilichokuja kunitokea huwezi kuamini, Mungu shahidi.
Ndio.
Mimi kanipiga sana. Tena kanifukuza kama mtoto mdogo. Na ndio maana nimekuja hapa mwenyekiti unisaidie kuhusu hili. Sikutaka kuchukua maamuzi ya kukurupuka.
Bwana, mimi nimekuelewa na nimekusikia. Kwanza nikupongeze, una busara na hekima. Hakuna kijana yoyote ambaye mwenye kufanya vitu kama hivi ulivyofanya, kwa sababu umekuja. Mimi nitakwenda kwa Bwana Benjeku, nitazungumza naye na majibu nitakuletea. Sawa? Kwa hiyo kuwa na amani na usifanye chochote. Maadamu umenifikishia mimi, basi niachie mimi. Nitakapokuwa nimeshindwa mimi, basi tutajua cha kufanya.
Basi sawa, mimi nashukuru sana.
Haina shida. Karibu sana. Asante.
Ubaya mama ubaya huo, ubaya ubaya, mama ubaya huo.
Mzee mwenzangu naona umenenepa.
Ah, wapi mbona unanitania hivyo? Ndio kushindana na wewe mwenyekiti.
Naona. No.
Yaani mjio wako mimi, yani moyo wangu yani naona kama ndio unakuja kunipa siku moja na yeye nipate kidogo.
Eh?
Shikamoo.
Ah, marhaba kijana. Salamu.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Ndio. Upo kijana?
Ah, nipo.
Eh bwana, mimi nimekuja ujio wangu huu nimepata malalamiko kwa kijana mwenzio anaitwa Mkundaba. Nadhani si unamfahamu.
Ah, namfahamu.
Basi bwana, yule bwana akaja akanipa malalamiko, asema umempa mimba mkewe. Kwa hiyo alichoomba, hudumia mimba yako, yeye atahudumia mke wake. Hicho ndio hicho alichoniletea mimi, na mimi nimekuja kukufikishia wewe.
Mwenyekiti. Mzee wangu, wewe ni mwenyekiti wetu hapa. Na sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja. Na wewe ndio mfano wa kuigwa katika jamii yetu. Hiyo taarifa sio ya kweli. Na usipende kuamini kila kitu ambacho unachoambiwa.
Mimi ni mwenyekiti, taarifa nimeletewa, kazi yangu kuzifikisha na kuzifanyia kazi. Sasa mimi ni wajibu wangu umeshafika. Sasa mawili, wewe kutimiza au kutokutimiza ni wewe juu yako. Kwa hiyo kijana mwenzio analalamika umempa mkewe mimba, na wewe unatakiwa uhudumie mimba yake, mimba yako wewe uihudumie, na yeye atalea mkewe.
Ah, ni mkubwa. Mzee tafadhali, sawa? Mimi sijampa mwanamke yote ujauzito, sijui unanielewa? Na hizo taarifa sio za ukweli. Sasa kama unataka kuna kitu nakitafuta labda uniambie. Sawa mzee wangu? Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja na hizo vitu mimi ndo sitaki. Sije tukajaza watu hapa. Mimi nikaja kuonekana mbaya. Sijui naonekana. Kwa sababu siku zote anaanza anaonekana. Mimi namaliza naonekana mbaya. Juzi amekuja mtoto kaja kuniita uchawi, mkubwa mwenyewe shahidi. Wewe mwenyekiti kabisa na heshima zako na kuja kuongea vitu hivyo vya mimi sipendi ujue. Oh.
Sasa mjumbe huwa hauawi, na mimi kama ni kiongozi nimeleta taarifa, kosa langu mimi.
Ah, hizo taarifa nakwambia sio za kweli. Sasa unang'ang'ania nini?
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Unang'ang'ania nini sasa? Nimekwambia taarifa sio za kweli. Sasa unang'ang'ania nini? Wewe tembea bwana mzee bwana, usitake nikuvunjie heshima bwana.
Mwanangu,
Ah, bi mkubwa wewe unazingua bwana muda mwingine. Ah.
huyu ni mwenyekiti wetu, alafu ni mzee wa hekima, ametoka huko na akili zake timamu, amekuja kutoa ujumbe aliopewa. Kwa maana hiyo usiwewe hauna haja.
Mama Benjeku, mimi naona tusibishane wala tusigombane. Mimi naondoka. Mzee umeniambia niondoke.
Wewe nenda bwana, nenda.
Sikiliza mama.
Kwani ulipokuja ulisema kwamba unakuja bwana?
Sheria itafuata mkondo wake. Sawa? Eh? Sheria itafuata mkondo wake. Na wewe acha waende kwa wewe.
Iwe iache fate. Iache fate. Iache fate.
Wewe.
Usinyoshe kidole mzee wangu. Tena nakwambia usinyoshe kidole sawa, iache fate.
Ah, Benjeku, Benjeku mwanangu,
Haya.
Wewe unatisha mimi maisha.
Haya bwana.
Benjeku mwanangu.
Wewe unatisha mimi maisha. Hicho kitambi tu mwenyekiti.
Benjeku mwanangu.
Ndio maana nikasema nitakuja kuvunjia heshima yako.
Nakwambia wewe.
Nenda zako bwana, peleka kitambi chako kabirika bwana. Wewe unatishia mimi maisha.
Sawa bwana.
Mimi mwenyewe nimetishia maisha na watu ambao hata wewe mwenyewe huwezi kwa nini wewe. Wewe fara nini wewe?
Benjeku mwanangu.
Wewe kape salamu kama amekutuma. Kitambi kabirika.
Benjeku mwanangu.
Acha na mimi mkubwa bwana, kila siku ananiandama, kila siku ananiandama.
Ubaya mama ubaya huo, ubaya ubaya, mama ubaya huo, ubaya ubaya.
Habari.
Na salama.
Habari za masiku.
Na safi sana.
Vizuri sana. Nachoka sana rafiki yangu.
Sawa sawa.
Nilikuwa na kazi mzito sana siku ya jana.
Ndio.
Na kwenda kwenye nyumba moja na kwenda kutoa, kuna kibibi kilikuwa kimefukiliwa chini.
Sasa kile kibibi nakula damu za watu, na kila mpangaji na mia nakufa, kila mpangaji na mia nakufa. Ni kazi kubwa, tuliangushia ng'ombe pale. Walikuja wanazuoni walisoma dua, nami nilifanya kazi yangu nilimaliza, lakini nashukuru Mungu.
Sasa
Na sigara yangu hapa. Leso unasemaje?
Mimi nilikuwa na matatizo makubwa sana.
Na matatizo makubwa? Nasema. Na kama una matatizo si ndio unasema?
Mimi nilikuwa na mke wangu.
Hapana, mke wangu shikilia kibuyu kubwa bwana, zungumzia humo. Shika mikono miwili kidogo kidogo, sawa?
Sawa.
Nisije nikasikia babangu. Kitu kali babangu hiyo. Kitu kali sana. Ni ushanga.
Tayari.
Usazungumza? Pokelea hapo. Pokelea hapo babangu. Wewe ni mwanaume?
Ndio.
Na mnasuka ni nywele. Ni msanii?
Na msanii.
Nafanya sanaa. Naimba vizuri sana. Sasa pole sana. Maana nasema ubaya ubaya. Kwa nini nasema ubaya ubaya? Nimeona katika hii kibuyu yangu na pia huko kuna kijana anamweka mke wako mimba, alafu ulitumia mustaarabu, ulitumia moyo mzuri, ukasema kwamba nahitaji kitu hiyo kimoja, hudumia mimba yako, nitamhudumia mke wangu. Ni kweli?
Ni kweli kweli kabisa.
Niko sahihi? Na kama nimekosea nazungumza umekosea Mtima.
Uko sahihi. Hamna, hujakosea, uko sahihi.
Misimu ya Mtima mbona kibuyu kwenye hii kibuyu kubwa inaniambia tufanye ubaya ubaya.
Ubaya ubaya.
Sababu sasa nilikupiga.
Ndio.
Ulienda kimasikini ya Mungu ukaenda kujipendekeza kwenye ile nyumba yao, ulimkuta mama yake pale ukaongea ongea ukaongea ongea, lakini ulionekana una shobo na ulipigwa makofi.
Ni kweli kabisa.
Tumfanyie ubaya. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Si alama kubwa, nitakutoza kidogo sana rafiki yangu. Lakini nataka uje na kitu hiko. Nataka uje na nazi. Nini?
Nazi.
Nazi ya mdondo. Alafu unapata ile nazi ikwangulia ile majani yake. Iwe na kipala. Sawa sawa?
Na ile nazi yenyewe.
Na alafu unapata siku yote unakuja nafanya kazi.
Nazi ziwe ngapi?
Nazi moja.
Moja.
Ukija na nazi yako moja, namaliza kazi.
Sawa. Sawa, mimi nitakuja nayo nazi.
Na mimi nataka nikuoneshe kwamba uchawi upo na watu wapo na wanaweza. Mtima mwana wa kibuyu ashindwe kitu. Sawa?
Sawa sawa.
Ekelea sadaka hapa nafu nenda.
Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. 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 E mwana fulani ujiadhari acha utata, jua cha mtuma.
Ila mama hivi vyombo wapi kutolee vumbi, maana umeviweka mwenyewe huko ndani kuosha vyoshi wakati vina vumbi tu.
Hebu acha hizo habari zako za vyombo kwanza. Na wewe mwanangu umenivuruga. Umetoka kwa mumeo alafu hujamuaga mumeo. Hivi unategemea mimi mume wako atanifikiriaje? Au atanielewaje?
Mama yangu mimi sijawazaa. Nimekuja hapa, nimetoka nyumbani kwangu sijaaga. Lakini mama, nina changamoto gani wewe unajua? Eh? Unajua changamoto ninayopitia kwa kipindi hiki. Hivi kwa unadhani mimi nitaweza kukaa kule muda wote? Mwanaume anacheka tu, hakufanya chochote. Na kosa nililofanya. Eh? Hivi kweli anakaa ananiambia, "Oh, mke wangu mimi hiyo mimba sitaki utoe. Ninachotaka yule mwanaume akuhudumie wewe." Mama, kweli inawezekana? Tena amefanya kuniambia kwamba yule mwanaume si Benjeku. Ahudumie mimba yake. Yeye ataenda kunilea mimi. Kweli mamangu? Eh? Hivi unamuelewa kweli yule? Mama, kuna watu wana roho ngumu. Akiniua usiku mimi, akanichoma kisu au akanitia moto mimi ndani mule, nafanyaje? Mamangu, leo utakuwa umepoteza.
Hilo jambo zito. Zito tena linachanganya akili, lakini wewe mke wa mtu.
Kweli mama, mimi sijakataa hiyo mume wangu wa ndoa, lakini kinachoniumiza kichwa, kwa nini akubali ili? Yaani ili swala amelibeba kama la kwake yeye, yaani amelibeba kwa kiasi kwamba kama hii mimba ni ya kwake. Kwa nini?
Kwa nini ulifanya hivyo?
Mama, najua ndio nilikosea, shetani tu amenipitia. Najua nimekosea, lakini hapa tujadili, unanisaidia vipi mama yangu?
Kukusaidia kwangu mimi nimuite mumeo tukae kitako tuongee.
Ubaya mama ubaya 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 mama ubaya ubaya ubaya.
Habari yako njomba?
Salama.
Habari za machiku?
Namshukuru Mungu.
Da, umependeza kweli kweli njomba, umechuka mwenyewe nyocho bwana we. Da.
Hamna, kawaida tu mbona.
Unachemaje njomba?
Nimekuja na ile nazi ambayo uliniambia nije nazi.
Ah, bachi chio mimi mang'ati njomba wewe bwana. Chawa chawa.
Okay.
Chio mimi.
Sawa sawa.
Chamani chana njomba.
Haina shida, sawa.
Haya, kwa heri bwana eh.
Haya.
Mwenyezi Mungu akubariki njomba, kazi ende vizuri bwana we.
Sawa sawa.
Haya, chawa. Habari bwana.
Da, salama vipi hapa?
Alikuja Makonde. Huyo mwalimu ni mchawi babangu. Huyo mwalimu. Na kama anafanya kazi yako na hata kuua anaua. Sasa umeleta nazi?
Nazi hapa nimekuja nayo.
Kamata hiyo nazi. Kamatia vizuri. Hizi ni nyeusi. Tunamaanisha uchawi, sawa?
Ndio.
Na kama tunamaanisha uchawi, kamata vizuri. Fungulia mbele.
Nifungue.
Fungua. Fungulia mbele. Nataka mchole mwanaume hapo asimame na ngodoli yake. Mchole mwanaume haraka haraka. Na hata kama ni kifufu tuna ngodoli, weka bichwa yake, chole haraka haraka. Anasimama, unacholaje? Hapana, chola hivi kwenda hivi ni mtu asimame hapa, kichwa izunguke, asimame hivi na asimame na ngodoli yake imesimama.
Hivi.
Haraka haraka basi.
Ubaya mama ubaya uo ubaya ubaya mama ubaya uo ubaya ubaya.
Ekelea macho, au ana macho bwana. Weka na nywele, simamisha na zile nywele timtimu. Timtimu. Tumwangalie kidogo. Hiyo ngodoli yake ni ndefu babangu. Vizuri. Safi sana. Sikiliza. Funika hiyo kitu, funga. Shughuli nayo mengine nyekundu. Hiyo si nyekundu? Tunaenda kutibua na damu.
Hii nyeusi nyekundu.
Sawa?
Sawa sawa.
Tunatibua damu, tunatibua kila kitu. Majibu utakuja kuniletea. Jina lake unalifahamu? Unalijua? Andikilia huko pembeni.
Huko.
Andika haraka haraka hapo.
Ubaya mama ubaya uo ubaya ubaya mama ubaya uo ubaya ubaya.
Umeshaandika? Salama. Andika tusi moja hapo. Lolote lile tusi, tukana andika hapo tusi. Vizuri. Sikiliza. Wekelea hapo hiyo kitu.
Hii ni nifunike.
Funika. Chukulia kibuyu kubwa, shika mikono miwili. Semelea mimi. Shika mikono miwili kwa chini. Semelea mimi.
Mkundaba.
Hapana, nakundaba nini? Sema mimi.
Mimi.
Mafuta bini mchanga.
Mafuta bini mchanga.
Hapana, sema jina lako kwako. Mimi.
Mimi.
Fulani Mimi.
Okay, twende. Mimi. Mkundaba.
Nimeshika kibuyu hiki.
Nimeshika kibuyu hiki.
Naomba mizimu mkanisaidie.
Naomba mizimu mkanisaidie.
Mizimu ya Mtima mwana wa Kibuyu.
Mizimu ya Mtima mwana wa Kibuyu.
Ikasimame mbele.
Ikasimame mbele.
Ikaangalie haki.
Ikaangalie haki.
Na kama ni ubaya.
Na kama ni ubaya.
Ukawe ubaya ubaya.
Ukawe ubaya ubaya.
Simuogopi mtu.
Simuogopi mtu.
Kama mama yake yule ni chizi.
Kama mama yake ni chizi.
Na yeye mwenyewe ni chizi.
Na yeye mwenyewe ni chizi.
Mwenda wazimu.
Mwenda wazimu.
Mungu atanilipia.
Mungu atanilipia.
Mkundaba.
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 Mtima mwana Kibuyu.
Mtima mwana wa Kibuyu.
Samaliza kusema hivyo, wekelea hapo hiyo. Sikiliza rafiki, nimemaliza. Nakupa masharti haya usije ukaja ukakosea. Sawa?
Sawa.
Usije
Nisije kukosea.
Kamata hiyo nasi mkono wa kushoto. Napita natukana matusi mpaka unafika kule. Hakuna kumwogopa mtu. Tukana matusi makubwa makubwa mpaka nafika kwenye ile nyumba ya ule kijana. Unapafahamu?
Ndio.
Nafika barazani, awe mama yake, awe baba yake, awe shangazi yake, awe yeyote. Pafika pale, sema ubaya ubaya, pasua, tembelea. Na kwenda mbele, hakuna kumwogopa. Na hata kama atakupiga tena babangu, itakuwa pole.
Mtu hata kama akinisemesha nisimjibu.
Hakuna kumjibu. Kama ule bwana atakuja, atakukamata, atakupigia mitama, atakupasua pasua, lakini ulishafanya lako wako. Sawa sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kitakuja kutokea kitu.
Sawa.
Na kama kitatokea utakuja kuniletea shukrani zangu. Sikutozi hela nyingi babangu, utanipa 20,000 tu siku ukija, sawa?
Ah, sawa, haina shida.
Naweza nikaenda.
Ah, sawa.
Umenisikiliza?
Eh,
Usisahau unatukana matusi.
Sawa sawa.
Mpaka unafika. Utafanyaje?
Nitatukana matusi.
Ukifika pale utasemaje? Nasema ubaya ubaya. Alafu unapasua.
Ubaya, ubaya. Sawa sawa.
Naweza ukaenda. Sawa sawa?
Ah, sawa.
Aya, Mwenyezi Mungu akubariki rafiki yangu bwana.
Ah, sawa.
Ufanikiwe.
Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. Thamani ya wema naambieni, maana mimi nipo mashakani, na ipi hatima ya ubaya nielezeni. Ah, maswali kichwani. Ubaya mama
Ubaya ubaya.
E mwana fulani ujiadhari acha utata, jua cha mtuma vikali ya mbali atakufika. Usione chaelea kimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikali ya mbali atakufika. Ubaya mama ubaya uo.
Mwanangu, acha. Acha hii nazi na mambo. Angalia kifuu chenyewe kilivyochorwa hicho.
Mkubwa, msikilize.
Kinatoka kwa mganga hicho.
Yule mtoto mdogo tu, mtoto mdogo sana.
Mwanangu utazulika mwanangu.
Waambia walokutuma bado. Wewe si unaloga? Si majini sasa. Nilikuwa unaona za nini hivi vitu vidogo tu? Tunaipikia mboga.
Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya.
Acha ujinga. Nini? Mama! Nini tena? Nini? Kitu gani? Nini nini? Eh? Nini? Kitu gani? Eh? Nini? Mwanangu nini? Kwani? Mwanangu nini? Mwanangu. Mwanangu nini sasa? Nini? Kitu gani wani? Kitu gani?
Yule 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 yule.
Nini mwanangu? Mwanangu! Mwanangu nini? Mwanangu kitu gani kimekusibu? Kitu gani unaona nini? Mwanangu! Mwanangu jamani, mwanangu, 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 mwanangu. Mwanangu kitu gani kilichosibu majirani jamani, nisaidieni. Nisaidieni mwanangu, mwanangu jamani. Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini sasa kuna nini? Majirani, majirani jamani, mwanangu. Mwanangu mimi nilikwambia nazi sitafuna ile.
Yule yule
Nani? Nani mwanangu?
Yule Yule
Nani mwanangu? Mwanangu.
Mama yule
Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu.
Yule yule yule.
Mama mwanangu, shika kwanza nikusaidie. Majirani jamani, jaribu nisaidie. Mwanangu jaribu nisaidie. Mwanangu. Mwenzangu majirani. Majirani nisaidie. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti mimi mwenzangu. Yamenikuta. Yamenikuta mwenzangu mwenyekiti.
Shida nini?
Mwanangu mwenzako.
Kafanya nini?
Mwanangu akija kwa chizi. Naomba unisaidie mwenyekiti.
Kafanya nini?
Yule mwana, yule mtoto amekuja kuvunja nazi katikati ya mlango. Akubaya zaidi yule mwanangu kachukua ile nazi katafuna na katafuna. Ametafuna nazi
Huo mama unaitwa ubaya ubaya. Ukimfanyia tu ubaya naye akakufanyia ubaya. Sawa? Sasa nikwambie, nisikilize, hata kunililia hapo uniongezea watu. Naomba unisikilize. Mtafute yule kijana atakusaidia. Muombe msamaha akusaidie. Sawa? Ah, vipi hawa? Nishakwambia ubaya ubaya. Nenda mtafute yule kijana. Wewe nini wewe?
Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. E mwana fulani ujiadhari, acha utata, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika. Usione chaelea kimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. Mama.
Habari.
Salama.
Nataka nini hapa?
Mganga, mimi nimekuja.
Nakuja wewe nani?
Mimi mama yake Benjeku nimekuja.
Benjeku ni nani?
Kuja kukuomba.
Edi Benjeku ni nani?
Benjeku ndio yule ambaye alitembea na alimpa mimba mke wangu.
Alimpa mke wako mimba? Si ni mbaya wako?
Ndio mbaya wangu.
Nakuja na huyu mama nafuata nini? Edi nataka nini? Kwani kimetokea nini?
Mganga, nakuomba. Naomba unisaidie mwanangu.
Namsaidia mwanao alifanya ubaya kwa wewe, unamsaidia nini? Nataka nikuulize.
Nataka apone ile hali.
Apone ana hali gani? Anamwaga damu?
Chizi. Amekuwa chizi mwanangu.
Alikuwa chizi?
Amekuwa chizi. Amekuwa chizi mwanangu.
Vizuri sana. Na kama alikuwa chizi, alifanya ubaya wakamlipiza ubaya.
Ndio, naomba muopoe ule ubaya.
Nimuopoe ubaya.
Na
alafu na kama namuopoa ubaya inakuwaje sasa?
Alichotaka huyu mimi nitakifanya, nitamhudumia mkewe.
Utamhudumia mke wake na huyu?
Nitamhudumia.
Babangu namsikia huyu mama?
Msikie.
Unasemaje babangu wewe? Nilikusaidia wewe tu na ndio maana nakuuliza unasemaje? Haraka haraka muda unaenda babangu, naweza nikaondoka. Nilishafanya kazi, nilishamaliza. Nakuja tena. Naomba, nakusikiliza, unataka unifanyaje sasa?
Hapo mimi nakusikiza wewe.
Sasa nasikiliza mimi wakati mwenyewe ni wewe, mlikubaliana vipi? Iko mimi nilifanya kazi yangu nikamaliza. Na wewe nataka nikusikie kauli yako bwana, msamee. Bwana au vipi? Na kama mamangu tungeliua kabisa, ungelikuja kumlilia nani hapa?
Ningejishukuru, lakini kwa sababu anapumua, lakini kwa sababu anapumua, anapita kuokota makopo majalalani, ndio maana nimekuja unisaidie.
Ungeshukuru. Nasemaje babangu?
Sawa.
Sawa nini sasa? Ah. Naona nataka nitoke.
Sawa, msaidie lakini
manake tumponeshe, si ndio?
Lakini imeniuma sana. Tena sana.
Hai nihusu hayo. Sikiliza mamangu. Nataka uniletee laki hiyo.
Nitakuletea.
Lumbesa 200,000. Sijui umenisikiliza.
Nimekusikia.
Lumbesa 200,000.
200,000.
Na kama hujaleta hiyo kitu mamangu, sinaga salia mtume, sinaga tumsalie Muhamadi, na uwa kitu moja kwa moja. Hakuna anayekuja kuweza kumkamata Mtima akamfunga ulimulia nani? Hakuwa Mtima kuwepo, alikuja kushika kisu. Si aliamka mwanao tu amekufa.
Sawa.
Cha kufanya sikiliza, shika kitu kimoja. Toka hapa nenda kanunue nasi yako dukani kwa waliouza magenge, ile nasi ina tobo tatu pale juu, si ndio? Toboa lile tobo ambalo linatoboleka. Alafu mwagilie mwanao kichwani, zungumza na utepua ubaya. Mizimu ya Mtima mwana wa Kibuyu nisimamie, ifanye kazi yake. Kama Mang'ati alimfanyia huyu ubaya, basi ubaya huu kauishe. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Alafu unazungumza pale pale, kama mwanangu kama sijahudumia ile mimba kule, basi mwanangu afe kabisa, sawa?
Sawa.
Akufe tu, si ndio? Oa, rafiki, baridi mimi naondoka.
Sawa.
Ah, kweli.
Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya.
Mwenyezi Mungu ninakuomba kupitia haya maji ya nazi na kupitia mizimu ya Mtima mwana wa Kibuyu, ninakuomba mwanangu na Ntepua awe salama. Na kuhusu yule mtoto, mimi ninaahidi nitamhudumia, ila nachoomba Kama ni ubaya umetendeka, umetendeka. Leo ninakuomba Mwenyezi Mungu awe salama huyu mwanangu.
Toka!
Kuhusu mizimu.
Toka, stop!
Yote waliofanya.
Toka!
Mimi nimeahidi.
Toka!
Kuhusu mtoto nitamhudumia.
Toka!
Kila kitu anachotaka mimi nitamhudumia. Naomba Mwenyezi Mungu awe salama mwanangu. Kupitia maji ya nazi na mizimu ya mtima. Mtima
Mkubwa, mbona unamwagia maji sasa? Kwani kuna nini? Eh? Maji ya nini sasa bi mkubwa? Nifungulie basi bi mkubwa. Mimi naumia bwana.
Benjeku. Benjeku.
Eh? Mama, kwani kuna nini unanimwagia maji? Mimi naumia.
Benjeku.
Mimi naumia mama, nifungulie mama. Mimi naumia, kwani kuna tatizo gani mama yangu?
Mwanangu, mimi nimeweka ahadi kwamba nitamhudumia yule mwanamke na ile mimba. Umepata salama namna hii? Mimi nitamhudumia, nimeshaweka ahadi mwanangu.
Mamangu nisikilize. Naomba unisikilize sawa. Kabla hujamaliza mamangu. Kwa hiyo utalonikuta ni picha tosha na elimu tosha sana. Mimi naamini mimi ndio nilianza. Lakini uliomaliza ni haki yake. Nilifanya ubaya, ubaya umerudi kwa ubaya. Huu ni ubaya kwa ubaya. Mimi na akili, Mungu ni shahidi. Yule mwanamke ule ujauzito mimi nitaulea mpaka nitahakikisha mtoto atakapojifungua salama. Panapo majaliwa nitachukua kiumbe changu na nitakilea na nitajaribu kuwa balozi wa vijana wote ambao wanafanya tabia kama hizi za kipumbavu. Na itakuwa mwanzo na mwisho kutembea na wake za watu.
Usirudie tena mwanangu.
E mwana fulani ujiadhari acha utata, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika. Usione chaelea kimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika. Ubaya mama ubaya